Men wanakuanga na hiyo kitu like ameona mali yako, anaona ni kama hujui kutunza, anakusaidia kutunza. Na ukweli umeona tu niko na talent, lakini uko like hapana, siwezi kupea.
Yeah.
At the end of the day, because sisi wenyewe artist to artist hatusaidiani. Sijui, mi sipendi na sitaki, because for me hiyo ndio like that's my vision. Mi sitaki kuwa artist kama mimi ama somebody in the industry. I don't want.
X22 is the podcast KE. This is Budesco Fredia. Ladies and boys and girls, once again, I'm here with a very special guest with me. And sina nyengi, you mean nimejiintroduce kila time, mnajua who I am. But for those who don't me, I'm Budesco Fredia. So, we have a very special, she's an artist. Hizo zingine atasema yeye peke yake, na tuko hapa na yeye in the building. Wacha nimwallow asay yeye anaitwa nani?
So thank you for welcoming me. I'm honored for the call.
Karibu.
They call me Shana. They used to call me Shana. So I changed my identity to Sini Shana. Yeah, Sini Shana is my artistic name.
Sinishana. Yeah.
Yes.
Sinishana.
Yes.
Sinishana, Sinishana. Unajua tumezoea akiwa kwa Sinishana.
Hiyo ni kazi.
Unaona? So hii hiyo inakuanga ni official.
Yeah, hiyo ni official ya kazi.
Okay. And it's my pleasure to have you and welcome to X22, or you can call it X22.
Wow.
X22 tunaongea mambo, tunachambua na tuna accept where we are wrong. Juu binadamu lazima kuwe na makosa.
Tunabomoa tukitengeneza.
That's the thing.
Okay.
Unapata?
Yeah.
Yeah. So, leo tunataka kuongelea topics kadhaa, but about industry.
Wow.
Industry ya music.
Okay.
Unaona?
Yep.
Industry ya music. Today I'm not going to ask you ati oh, ulianza music mwaka gani, what inspired you?
Hey, no.
No, I'm not going to do that.
True.
I'm going to, I don't know either, but I don't know either I'm going to ask you, but I just ask in general. I want to ask it in general kwa ma viewers na wewe pia juu uko hapa.
Yeah. Yeah.
First kwa usanii, hapa tu, hapa tu, hapa tu. Kwa nini wasanii wanaonanga tu wenyewe kwa wenyewe?
Wanaoananga?
Unapata huyu ni msanii ameolewa na msanii, huyu ni msanii ameolewa na producer, huyu ni msanii. Siona msanii ameolewa na DJ isipokuwa DJ Mo.
Ni ukweli, but it's true.
Yeah.
You know, wanasemanga go where you are planted. Unaona, like huwezi kuwa like kama nyinyi ni plants, tafutaneni plants, plants. Unaona, kama nyinyi ni police, tafuteni police, police, because mimi nasema inaworkingi hivyo because anakuunderstand more than the other one.
Okay.
Unaona, tuseme kama mimi niseme sasa mimi na kwa industry, afu labda na date polisi ama mtu wa rugby, unaona?
Yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo ni kitu ya kwanza, tutakuwa na insecurities sababu yeye haelewi side yangu.
Yeah. Yeah.
Hata every day nikishinda na explain namwambia babe si hivyo, babe si hivyo nini, hata kwa tu like sawa, lakini mbona usikuwe kama nani?
Yeah.
But unaona ukiwa na mtu wako na yeye kwa industry and understand whatever my person did, hii ni kazi. But for me pia sijui, mi sipendi na sitaki, because for me hiyo ndio like that's my vision. Mi sitaki kuwa artist kama mimi ama somebody in the industry. I don't want.
Hey.
I don't want sababu
Can I interrupt? There's a lady alikuwa anasema the same.
Yeah.
Si kama ni mention jina yake.
It's okay. It's not something bad we are saying.
Nadia. I remember her saying kwa life yake yeye na usanii, mtu yote anaitwa msanii hawezi date.
Haezi.
But what happened?
Si ni vile nimekuambia saa zingine unapanga, Mungu anapangua, unaona? Labda kwa njia yake ni hivyo. Unajua?
So Ni kitu iko.
It was maybe something from her mouth, but kwa heart haikukuwa hivyo. But unaona, for me, I don't want to say inaweza kuwa hivyo, but I think ni kitu tu like if you have faith about it ina happen hivyo, then tu unaweza pata like she was tired for looking for a partner, maybe akapata na huyo na match energy yake, anamuunderstand, akaona tu then why should I, artists, we have different minds.
Yeah. So umejua wanasema kila kitu ni art.
Kila kitu ni art.
Hata hiyo bado ni art.
Hata hiyo bado ni art.
And, when I look at it,
Hiyo bado ni art. Yeah.
they don't last.
Pole.
They don't last.
It never lasts.
Only few ndio utapata wako mpaka saa hii, but most of them it's like inaitwangaje, ni kama showbiz.
True.
Eh? Ama kuna mtu alizaliwa like yeye lazima adeal tu na maceleb. So like tukijump tuende huko jirani yetu huko, unaona vile wasanii wanafanya maneno huko, unapata kuna ka chain ya wasanii. Sinishana ni wa my director Mindset, si ndio?
Yeah. Yes.
And
Yeah.
tuko na producer Hami, DJ Hamisi huko. Sisi wote tuko under Smart hapa, tunafanya shughuli na sisi wote ni wasanii.
Yeah. Yeah.
Halafu unapata wewe umeachana na Mindset, lakini Hamisi tena anakuja na kuchukua, na pia wewe uko more comfortable. Why that?
Yo, mostly I don't think that inafaa kwa question yangu, sababu I think hiyo inakuanga men wanakuanga na hiyo kitu like ameona mali yako, anaona ni kama hujui kutunza, anakusaidia kutunza. Inakuanga between you men. I don't know why ina happening hivyo. Kwetu sisi tunachaguanga because tunaonanga like maybe he can treat me better, sababu labda nilikuwa namlilianga shida zangu, namwambia ongelesha rafiki yako anitreat vizuri ya nini, na yeye kila siku ananiambia we Morio jo, unajua unafanyanga umdem hivi, wacha umdem anakupenda. Alafu hivyo ndio you happen by the way. Acha kwambia mtu anakuchukulianga mdema kwangi mbali. Huyo tu wa karibu, huyo mwenye ana solving issues zenyu, huyo ndiye anakubebeanga.
We.
Haikuangi ati mtu sijui wapi ama wapi, unless ni wa kuchatwa WhatsApp.
Ati kikulacho
Ehe.
ni kinguoni.
Kinguoni mwako.
Kwa hivyo ni kama kapanya kana kauma anakapuliza.
Yeah.
So kwa hivyo unamaanisha wanaume ndio wabaya?
No, miss, I literally mean that way, but mostly inakuanga, yeah, it's you men.
Jumesema it us men.
Inakuanga hivyo.
Juu mimi naona hii kitu inafanyika kwa usanii mpaka nashindwa ama ni nature ya usanii.
Yeah. Mbona?
Ni kitu nimejiuliza sana by the way. Na ina happen like unapata huyu na umejua funny thing, the worst part of it, unapata they are more comfortable kabisa wakiwa pamoja, hata wakikutana they don't even, unapata tu huyu a react ni kama walikuanga na huyu tena, unapata ni kama ndio sasa amepata mtu mwingine mpya kwa life yake, je, hataona mtu kama huyu.
Yeah. Yeah. Kwambie kila mtu ana behaving tu. Hakuna vile mtapatana tu na mtu kwetu hivyo. Like kuna pale tu mlianzia, hata mfanye aje. Kuna pale ulianza kusaidiwa, ni ile tu wewe uko una realize huyo best yako alikuwa tu like communication yao ilianza kitambo. Ndio kwa that comfortable with each other. Ilianza kitambo sana.
So kwa hivyo kitu yote ina happen between a friend with a friend ni kitu haikuanza jana.
Yeah. Haikuanza jana, si kila siku nakujanga nyumba yako namuona.
Kwa hivyo kuna mwingine anangojanga tu huyu atoke.
Inakuanga tu hivyo.
'Cause tukiangalia in Kenya,
Yeah.
tuseme kuna female artist and male artists, ndio?
Yeah.
Female artist, most of them unapata sasa ao wana deal na ma vixens.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Amesema wewe nataka ukuwe hapo kwa video, video ikuwe supu, lakini after video ikikuwa supu pia wewe ukuwe supu.
Enda na wewe. Industry.
Ama ni uongo? Si ni kitu ina happen?
Ni kweli kitu ina happen.
'Cause kwa social media tunaona, oh, ulikataa kunilipa.
Yeah.
But if you go deep, pengine pesa natakanga alipwe sio hiyo.
Sio hiyo.
Pesa ya kufanya kazi alilipwa, lakini anadai pesa ingine. Hiyo ni usanii tu kidogo tu.
Eh, si ni ukweli.
Do you think tukiset mind yetu to focus, this is business, Kenya music, Tunaweza enda far tukitoa sasa hizo ma showbiz.
Yeah. Yeah.
Tuache tio.
Showbiz in form of kiki, nini.
Kuna kiki, kuna hizo, umejua kuna kitu inaitwanga profile. Yeah. Profile. Because like saizi tukiongea, there's something came from the US president, him saying that he said you to go to US lazima uhandle social media zako zote kwanza before hizo vitu zingine wanataka kuchambua. That is a profile.
Sorry.
Sorry. Profile yako ikiwa mbaya, juu mi I believe the way I know you nini sinishana, it's like kuna vile nakujua na kuna vile wewe unajijua na kuna vile watu wanakujua, unapata? And to me, if umepata tumekutana more than three times, nimekuweka kwa group ya watu poa. Unanipata?
Yeah.
Because hakuna mtu anataka kurelate na mtu wako na tabia mbaya. So what I mean is, kwa usanii, kiki, tuachane na kiki, tuachane na hizo tu tabia za aziko like wewe ni kama mchungaji lakini unakula vifaranga na unataka ugrow.
Yeah. Relationship problem.
Unanipata?
Yeah.
The way I said, unapata wasanii wanaume wanaangalia vixens, anaweka kwa kikapi, unaona, like you're doing shopping.
Ni kweli. Yeah.
Unapata? Like you're doing shopping and tomorrow yet you want your music to hit.
You want to test everybody. Yeah.
Alafu then huyu mtu tu atakuja hapo kwa social media starting exposing you for bad thing you did.
You did.
Unanipata? And you want to society to look at you, waseme this is because umejua you are a role model to watu wengine.
Yeah.
So if umeanguka, ujue umeangusha watu wengi sana. Unanipata? So do you think Kenyan music we have to do kiki na hizo tabia zingine ndio tupate numbers, ndio muziki yetu isonge?
I can say hivi, according to my opinion, like ningependa like kila mtu agundue like what you are raised to do. That is the first thing unafaa ujiambie as an artist. Kama like God give alikucreate akakupatia ability ya kuimba or the talent to sing, why don't you focus on that? Like hizi maneno za kiki and sijui stories za nini, those are just things mi naziitanga things zimeletwa ku break an artist, to take you to another level. Na hizo ndo vitu ni kazi zinachukua focus yako and your concentration. Unaanza kule, oh, mtandao inaniongelelea hivi, what should I do, what should I nini. Mi naweza sema they're just time wasting things. Mi naziitanga demons. But when an artist anafaa kukaa akijua, hata nikiitwa interview, hata nikiongelelewaje, tomorrow when I wake up, I go, nimeitwa interview, I'm coming to talk about my music. Hizo mlisikia huko, don't talk to me about those things.
Tuache.
We vile mtamalizana na huko muongee na nini, I don't care about those. Unaona, tukifocus hivyo sisi wote, tuache makiki, we just focus on one thing yenye tumepewa, hiyo music. I think na we have love in us whereby unajua msanii fulani ako talented, hold my hand, I show you my art, show me your art, I show where I can help you, vice versa. Kesho tumeamsha Kenyan industry. But kwa nini ugumu si tuko nayo, mtu ana feel like, oh, we nikikusaidia unakulia fame yangu mpaka ukuwe level fulani ndo nikusaidia. Na ukweli umeona tu niko na talent, lakini uko like hapana, siwezi kupea. At the end of the day, because sisi wenyewe artist to artist hatusaidiani, mediocrity ndio inakuja fourth. Unaona hao watu like sai kuwataja literally ndio isi sound vibaya, like unapata kama content creators nini, mtu anajitokea tu kesho anafanya something funny na trend, kesho anaingizwa studio. Hapo ni wapi ameshika pali petu. Kesho wewe unaanza kufeel demotivated whereby uko like, huyu anaamkaje tu anaimba oh, sijui kikombe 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 mpaka mwisho, at the end anakuwa celeb, anaitwa masho, ama anaanza tu wa wa wa, you just do something, then kesho okay, hiyo ni luck yako, hiyo ni luck yako.
You're talking about wa wa wa. Listen.
No.
Let me tell you. Okay, I'm sure hajafika hapa. There's a friend of mine. His name is Obi Dandela.
Obidan. I know him.
Obidan, pengine mtapatana hapa.
He's my friend. I know him, yeah.
Yeah, anakuja kwa njia. You know when you say wa wa wa, I remember him making patrol na eh? Wa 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 kasese kasese. And if you listen, so here's the thing. Tuache za Uganda, hata tuonge zetu.
Tuongeze.
Zetu, there's something you talked about, you mentioned it, but maybe hujai elaborate. When tuache kusupport kitu haiko ama uache kupigwa shosha juu ufikirie uko na numbers nini.
Yeah, true.
Because there's two things before I go to that one. Do you think Kenyans, as in the supporters, ndio wanaua nini industry ya nini ya Kenya kwa music?
Actually, mimi naweza sema no in the first place because ni kitu that's what, hiyo ndio kitu ya kwanza nilikuwa nafikirianga, but I came to realize the time unaweza ingia TikTok uangalie, unasikia mtu anaulizwa, "Give me one Kenyan artist," nini, ako like, "I don't listen to Kenyan music, I don't listen," sababu Kenya si wenyewe tume put forth ni nini, ni not music, watu wanatuchekesha, watu wako na jokes and nini in the side of music.
Who are those people wame put first? Si ni wa Kenya?
Obviously ni Kenyans, na at the same time I can't blame them because sisi tumeumbwa to entertain. Unaona? Not that we are not doing our part. Kenyans, mimi nasema they're supportive, unaona? Ni ile tu like kuna tu specific part whereby sisi wenyewe kama artist tunahitaji mentorship.
So you're failing. Kuna mahali mna fail.
Si tuna fail, not even little tuna fail, like it's hard on our side whereby music is expensive.
There's something Nafsi nini said like a week. Is it a week or a week ago? And actually alini highlight kitu sikuwa naona. Alisema kuna vitu tatu that kwa industry kitu yote unafanya, either is music or a DJing career or a videography ama whatever, ati most kuna wale most skills people, kuna mahali au wana fail in terms of packaging themselves, marketing, hiyo strategy yani. So hawajitumi kwa hiyo department juu wako na skill, so wamerelax.
It's not hata si literally kurelax. Like hatuna hiyo knowledge, hawana hiyo knowledge. Not everybody. Unaweza enda ghetto upate rapa mkali na sikudanganyi, sasa umwambie fanya kazi, he will do. But una sasa hiyo like ana hiyo knowledge ya kulearn, like kama I teach you vile music industry ina work. A lot of people wanakujanga tu, uko na talent kama nikushike mkono, ndakulipia video, ndakulipia nini na nini, but amfunzi how, kwa nini nataka nikulipe 30 na wewe ukule 40 ama vice versa? No.
And do you believe, because I tried kwa wasanii, but I think the most watu wako na vichwa ngumu sana ni wasanii.
Si wasanii. Kila mtu Kenya ako na kichwa ngumu, kila mtu kwa dunia ako na kichwa ngumu. Ndio ukuje useme artist ako na kichwa ngumu, kaa chini ujiulize ametoka wapi. Amepata a lot of lunatics na people wenye wanamtumia. Ndio afike pahali like haizi differentiate between a helper na a user. Ata feel like anybody coming my way is a user.
A user.
Unaona? That's why kila mtu atabaki asemenge wasanii wako na kichwa ngumu, wasanii wanasumbua, hatuwezi wasaidia. Hapana.
So unataka kusema wasanii wa Kenya wengi wanapotea, wengine hawako learned?
Not literally learned. Hatuna hiyo knowledge ya music.
Because umejua when I'm talking about knowledge, learned, si umejua hata knowledge ni kulearn. Unapata? Because unaona kuna wale even if you try to advise them, they feel like, and some, if you tell them this is not right, wanakuchukia.
Kuambiwa.
Like unapata kuna kuanga na music theory. When you're talking about sasa knowledge, knowledge inabeba vitu mob. Knowledge how you're going to package yourself, knowledge how you expose yourself. No, knowledge imebeba vitu mob. Alafu knowledge through music. As in unapata like unapata kitu umesema, mtu anakuambia, "Me, I can rap." Yeah, you can rap. But kwa kurap hapo kuna bado shule kidogo. Because I think mkienda kwa studio kuna kuanga na bar 1, bar 2, something like that, si ndio? But this person kama anaweza ingizwa kwa studio tu, hajui kitu inaitwa bar.
Alafu naambia haya tuendelee. Si ndio unapata wase wanasema yo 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 haya ya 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 yo da, yo, yo, yo. Na beat kwa sync nayo music imetoka. Unapata? 'Cause kwa nini yangu nimewapata wengi, and if I try to talk to them like, hey, niaje bro ama niaje sister, kuna wengine mpaka nawaambianga kuna shule, and if you cannot afford, kuna online. Try to go in online, learn. Learn. Kuna kitu pia ndio tone. Unapata? Because me, I listen to Nigerians songs. There's some producers I used to follow. Nigerians, they normally do it as a content. Wana set, alafu wanaweka msanii, wanamwambia hebu imba before anything. Imba.
Sing. Yeah.
Ana sing, alafu wanamwambia ah ah. Sasa try kiafro.
That's it.
Unasikia sasa ana change hiyo ki da bla da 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 la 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 la. Lakini sasa akiimba ile like kini kimnajo anamwambia ah ah. Wakenya naona kama tutaki kuwa sisi yani. Kwa secular ni secular ama vernacular? The vernacular is doing good. Ndio? Na ile shida iko tu ni hapa kwa Kizungu na Kiswahili. Ama juu mi naona mtu akiimba chwadegi nyundo itere kama wase wana dance na jamaa anaenda tu.
Inaenda.
Jamaa aimbe sijui nini, like my friend Awiko
Kenyans tunapenda vibe.
Vibe.
Anything bora tu ina trend na it's good music na it's good. We don't care what you've sung, what you've said. Tunapenda vibe. That's what we go for. Hivyo tu.
Sawa. Na mimi na feel sisi wa Kenya, sisi mi na feel hivi. Wa Kenya sisi pia tunaua music ya Kenya. Na feel hivyo. Mi sasa naongea kama fan. Yeah, I'm not talking like mtu mwenye kwa industry. In which way, when you unafanya kitu haiko tukusupport, moja tunakuua. In which way? Umeimba kikombe kikombe. Umejua hiyo ni kitu tunafaa kucheka. Alafu sisi juu iko on the beat, iko kwa beat tukadance. Alafu kesho utaimba nini? Sufuria. Ukianza kuimba sufuria tunasema huyu naye anaimbanga nini? Tumekuua. But kama tungekuambia hey, ni aje hauwezi fanya hii kitu make sense. Try do something like kama nani. Sinaona tungekuset, tungekushow the way.
Yeah. Yeah.
So if you look at wasanii wengi wa Kenya, unapata ndio unaona wana raise kesho wako, alafu kesho kutwa hawako. Juu if you look at, okay, I'm not that I'm talking about Arbantone, and I'm sorry to talk Arbantone.
Yeah.
May Basil rest in peace.
Yeah.
He's a friend of mine. He was a friend, a brother. I remember tukiongea hapa, but tulikuwa tunaongea tu. Kauliza, do you think Arbantone itaisha? Akasema, bro, hiyo kitu haiishi. Haiwezi isha. So nikamuuliza, you for real? Sema hii na hii ndio kitu inaenda. But cause mimi nikisikiza vitu zenye walikuwa wanaimba, nilikuwa naona hii ni kitu ya saa hii. Hii ni kitu tu hiyo vile tumesema, napiga tu pepe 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 for that time. But in future haiko. So saizi tukiangalia Arbantone kidogo ni kama imeenda chini ama hata ni kama haiko. I don't know if I look at it. If you're looking at Gengetone, the same. Tukirudi TBT, genge bado iko. Kapuka, sijui Zuku,
I think maybe it's ni wave ama yeah, it's just a way of like there's just time for everything.
ni wave.
Alafu unaona Kenyans, we like grasping on good new things all the time.
Yeah. Okay.
Because ndio kitu kama Gengetone na what is it, Arbantone.
Arbantone, yeah.
Like ilikam, but ile tu like naweza sema Maybe the good packaging of the artist labda iko happen ndo like some of them wameenda hapo ko depressed ama I don't know much about it, that's why I can't talk about it, but wangekuwa like wamepackagiwa vipoa because hiyo ni kitu like hata time ya campaign na nini, like those people using those songs na unaona like ngoma yako ikicheza pahali, those people should be paying you, you see?
Like Sipangwingwi.
Like imechezwa nini yote, like ikigongwa tu, si club, si event, si nini, every DJ, hakuna DJ hajakuwa na hiyo playlist somewhere. But ukienda back and check their lives, like it's so sad. Hata mkisema mtawacheka mani, they're humans like us.
Yeah, true, yeah.
Na wana feel vibaya huko nje, hata bado akiwaongea ni like people should also be human, unaona? Watu wawapate tu credit and give them shows, wafufue whatever they, hiyo ndo walikuwa nayo. Hata watu wakisema wamekopi, watu wamesema wamefanya nini, hiyo ndo walikuwa nayo.
It's still art.
Appreciate them. Yeah, ilifanya mpaka some of the Nigerian DJs and whatever walikuja kujiuliza, "What type of music is this?" Ndio wakuja like wa travel huku, they come and they know whatever is going on, ni nini, wanatafuta sound ya Kenya, but wajaweza kuhack still because hivyo ndo si tu, I think maybe ni grace tuko nayo Kenyans. So like Hatuna sound, mimi nasema hivyo kweli, Kenya hatuna sound.
Hatuna sound. You know, when you talk about sound, if you look at the history of the music, sound inaanza from jazz. Jazz music. So ile sisi wa Kenya tutakuwa na jazz music yetu, Kenyan jazz, hapo ndo tutapata sound yetu. Get it? Unapata?
Yeah.
And again, kuna kitu saizi ina happen. Kuna playback artist,
Yeah. A live band artist, live performing artist. Yeah, true.
Wote wana perform. And when I look at it, naona kama inafika a time, hata ishafika a time when Sinishana, you are charging 5000 me to attend to your show.
Sure.
And then first question is kwangu na kwa maybe watu wengine, kulingana vile nafanya research yangu, nikifika hapo alafu you are performing na playback, tafeel kama nime waste pesa yangu.
Playback, yeah.
Unanipata? Mimi. Now that you are an artist, solo artist, ndio?
Yeah.
Do you think direction yenye tunaenda saizi kimusic, tuna deserve to go deep and practice and do live performing like band na nini na nini? Do you think kuna wakati ikifika, if hauko hapo, hautakuwa tena huko job kama msanii, maybe ukiitwa show?
For my opinion, me, I love and I like appreciate everybody. Sisi wote hatufanani. That's one thing tunafaa to accept.
True.
Kuna live na performing art. Unaona? Kuna this artist mwenyewe kama glory yake inapatikana kwa hiyo playback, wacha I have it. Unaona? Hiyo inafaa kudepend na you guys, you listeners. Juu kuna mwingine wewe unaweza feel like, no, mi nataka kusikia ukiimba, nataka kusikia sauti yako, I don't want to hear playback. Na kuna mwingine ako like, ukiniimbia live si hainibambi, sitaki, mi nataka kusikia kitu nilisikia kwa redio.
Kwa studio.
So we have to give credit everywhere. Unaona? But at the same time pia naweza sema tunafaa pia tuanze kuembrace live band music. Unaona? Because naweza sema mi nimekuwa kwa zote sasa naweza sema like sahi most of the time niko kwa band music. Naweza sema Thank you.
Congratulations, brother. Pige makengele manze. Manze ume upgrade mbaya.
Thank you. Yeah. So underwater, no.
Congrats.
So naweza sema live band music, it's not hard. It's not hard, but the more you keep on practicing, there's kuna, nasemaje, there's just goodness ama sweetness in that side.
It's not hard.
Hiyo ndio kitu like maybe this other artist wana fear. Unaona? Maybe for the ones who rap or I don't know, but for the ones who have vocals and they can sing, wanafaa wa embrace this side.
No. For the rappers, For you to interrupt, Nafsi Huru is a rapper.
Yeah. It's okay.
Ana rap na band.
Yeah, you see? You see, so ni mtu mwenyewe like yeye ameji accept, but kuna mwingine ana feel like Zangu nika tuseme tu the two artists, kuna mwenye ana feeling siwezi anza kurecord kasi ja smoke na kwa mimi like, we fungua, mimi nianze. Unaona? So artists are just different. Ni ile tu like pick your fan, pick kitu inakufurahisha, pick your listener na you just move. But at the same time nasema tu like tusisitize, like you guys mwache kutesa band artist. Si, like wa. Unajua mimi nimekuwa hapo and I was like, so you guys, like there's low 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 appreciation ya those people. Unajua ndo mtu akushikie bass guitar ama solo guitar, akuchezee melody yako kutoka mwanzo mpaka mwisho and whatever you are paying that person.
Mpaka mwisho, eh. So,
I've been there, it's so bad.
and I'm sorry to hear this. And again, bado narudi pale kwa ile package. Ile package, there's a time I heard Rayvanny
Yeah, Rayvanny.
akiongea na ni funzo. Alisema Diamond wakati alianza kuchukua simu akitembea kwa street, anachukua hizo tu reels, anapiga, watu wanasema huyu jamaa anafanya nini?
Yeah.
Saizi kila mtu anafanya hivyo. Kuna time Diamond said, mimi ndio niite, utanilipa pesa fulani. Watu wakasema, ah, wewe nani atakulipa hizo hela zote sijui nini? Saa hiyo ndio pesa analipwa.
Sai.
There's a time Diamond said, mimi nikikuja place yote nakuja na crew yangu. Kama ni watu 15 ni watu 15. Watu wakasema, wewe siku gani? Nani? Saa hizi hiyo ndio kitu ina happen. And if you look pia Kenya unasema ti watu hawache ku appreciate band, kuna band zina appreciatiwa.
Yeah, true. No, I said according to where pali niko.
And you know, yeah, nakupata.
Unaona? Huko juu bado sijafika. Maybe those others are being paid to their level best.
But uko juu
No, as in unajua kwa band ukirudi
unaanza somewhere.
you start from somewhere, you see you yes, huko hiyo ni level ingine na huku this is another level.
Yeah, I know. It's like you're switching. Yeah.
You have to grow with them.
Yeah.
See?
I get it. But I think the only thing tuna need kudo pia fanye packaging na tutafute watu wana tafutia marketers.
Yeah.
Mtu anaweza, umejua kuna vile unaweza kuja kuniuzia kitu
Yeah.
hata kama ni kitu yenye sijaisikia na niinunue. Unanipata? You know, there's a time tulikuwa tunafanya team building ya Coca-Cola and my friend, his name is Steve, not nini, Nick. Nick akasema, so today kila mtu mfungue macho, we want to draw a pig. You know, after you draw a pig, umejua kuna wengine walikuwa wame draw pork. You know, pig ikipikwa ni pork.
Yeah.
So ukiweka hizo vitu zote hivi ukiziangalia, yenyewe hii si pig. Hii ni kitu ishaiva. But the way this person atasell, anaweza sell pork. Wewe ulikuwa unataka pig lakini akuuzie pork. You know what I'm saying? What I'm saying ni utapata wale watu wako sawa wana deliver, most of the time unapatanga hawapatikani pale mbele. But yule msee mwenye mpaka unashinda na wewe alipata job aje?
Aje, yeah.
Unapata? Sasa ni packaging na mtu wenye anauza hiyo kitu, anaiuza aje?
Consistency.
Anaiuza aje?
Yeah.
Unapata? But I prefer tufanye band cause tunasema live music is sweet.
But I think also we are going there.
Yeah, cause unaona saizi like tukiongea about Kenya, I think hii studio tumeongea kuhusu Bien sana, si ndio mindset?
Yeah.
Waluya wapigiwe wo, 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 wo. Hata yeye unaona anakuja kanaimba, usimuone hivi.
There.
Hey, huyu ni yule mbad. Naona Bien unaona ukiangalia kuna hii mambo ya nini, alikuwa anapiga live scenes lakini hatukuwa tunamu appreciate mpaka ile siku mambo ya award ilikam, ndio tuka realize kumbe tuko na mtu mnoma na tujuagi.
Yeah. True. Yeah. Hatujui.
Alafu sasa unaona the management yenye ako nayo, unaona inaonyesha music yetu inaweza sikika anywhere. And if you look at it, sisi tunasikiza reggaeton hapa, we don't listen to anything they are saying na tunasikiza.
Yeah.
That's the same thing that inaonyesha our music inaweza sikika mpaka nchi zingine.
Yeah.
So I think it's us to work hard, tujitume na tujipackage, but band tupige live, si ndio?
Yeah. True. True. Every artist.
Eh?
Every artist.
Okay. So before we wind, Before we wind, kuna vitu tatu.
Yeah. Okay.
Yeah. Kuna msanii ana feel like ana give up. Yeah. Anafika mahali anafika the end of it. Mpaka ana feel let me try to do something. Huyu msanii unaweza mwambia.
Wow.
So emotional and
So emotional because naweza sema umesema hivyo and I just saw myself because yeah.
I'm sorry, I'm so sorry, I'm so sorry.
But no. Mimi, I have to rise. Whether they like it or not, I have to rise.
In the name of
In the name of Jesus, by his power, by his, I have to rise.
Amen. You will.
Not I will, I've risen.
You are okay.
Yes, yes.
Uh-huh.
That's my faith. Yeah.
And I like it.
So for the artist mwenye anafeel hivyo, mi naweza sema nimekuwa kwa hiyo shoe na hiyo shoe imeshinda inanifinya natoa, inanifinya natoa. But when the shoe is yours, it unaona? Naweza ambia hivi huyo artist, things are hard. Artists, sisi we were born and created from the others. Usiangalie mtu amevaa suti, ako kwa matri anapanda ama amedrive gari fulani, una feel like ni kama life yako it doesn't make sense, you need to be there. Like you change your profession because of someone else's life ama because yours is not working. No. Whatever you have to do, be a person of, unajua wanasemanga whatever kills you or whatever kills a man is the mind.
The mind, yeah.
Na who settles in the mind ama on your mind, it's the devil. Hii ni workshop yake. Kama hauna God hapa, you'll give up because ukiwa na God hapa utakuwa unakaa hivi unakumbuka, God wewe ndio umenipea hii gift, I have to wake up. Sijui pali naenda lakini give me direction. Unaona? But when you have the devil here, atashinda amekwambia hata talent ni ya nini, unaweza osha viatu, unaweza nini. Na artist how can you forget? How can you feel low about yourself? Na kuna pali kwanza yetu imestatiwa kwa Bible. Your talent can set you before kings. Unaona?
Yeah.
Itakuweka place penye wewe utakuwa unakaa hivi, you deserve your table. But because ile gift uko nayo imekuweka kwa hiyo table.
You have a
Unaona? Wacha ule mtu ana, I'm not hata sidharau wengine, hata change some people can get it different, but don't give up.
Yeah, na kuget.
Don't give up, don't give up. Hata kama ni hard, there are ways. Ingia kwa siku hizi hata Mungu amerahisisha vitu, ame uplift brains of some of us, unaona? Kuna TikTok, unaweza as long as uko na 1000 followers ama whatever, unaingia, imba, just hit something, play your, just enjoy. Do it because you want to do it. Don't do it because you are doing it for somebody. When you do it because you're doing it for somebody, you will fail and you'll give up because utakuwa like, why are people not, watu wani appreciate, watu hawanioni nini.
Okay.
Do it because you love it. Kama tu ile time uko kwa bafu, the time you sing, so unaimbanga because I just feel good, niko na hii melody kwa kichwa.
Inakuja tu from
Yes, be you because that is you, that's what you are given from heaven.
You even create remixes zenye hata hujui zimetoka wapi.
Yeah, exactly. The artists don't even have that mind.
Yeah.
Ama don't see to somebody who's thinking of giving up ama nini.
Okay.
Separate yourself from people who wako na hiyo mentality ya I can't do it, I can't do it.
So utoke kwa hiyo nini, I think hiyo mindset.
First wa change na mindset yao.
Yeah.
Yeah, if you're thinking of giving up, just know that is not your mind. That is the devil's mind.
Yeah, okay. Ah, I think wanasikiza cause umejua nimeuliza hiyo kitu cause nimekuwa na people around me wanauliza, wana feel like, hey, Budesco, I can't do it anymore.
Hapo una presence ya God. Yeah.
And I keep telling them, hata sisi ukiona tumefika hapa, tulikuwa kuna kitu something vile umesema ilikuwa inaongea ndani ya our mind huko na tukipatia hiyo, we don't give that chance for the voice, hiyo bad voice, unaona?
Yeah. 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 Yeah.
Yeah. So I think it's the mindset.
Mindset.
Uki mindset uta reach nini destination zako.
Yeah. Yeah, because everything is hard. Na hata God mwenyewe anajua everything is hard.
Yeah. Yeah.
But once unajiita I am great and I'll find something, it becomes part of you.
Yeah. Yeah.
You'll find an idea. Ingia church, tafuta na bands, washa TikTok, like just do things to make yourself busy.
Ah.
Sababu the moment unakuwa idle, ndo unaanza kufeel low about yourself.
I think we may get it clear.
Okay.
Kama uko out there and maybe ulikuwa una feel today I'm giving up, don't give up.
Yeah. Don't give up.
Don't give up anymore. Eh? Sinishana said, na I make it clear, don't give up on yourself.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Na pia usiongoje usukumwe, jisukume.
Usingoje pia usukumwe, yes. Because there's nobody who's coming for you. Nobody's coming to. Watashinanga wamekwambianga tu hapo area, we ni mnoma na wako na connection, but they'll never help you.
They'll never.
They will never.
But wakati ushajisukuma au ku give up, ndio sasa wanataka wanasema tu umewatoka.
Yeah. They should learn from me. I'm a good example.
Yeah. Okay.
Watu wengi watashika mkono, oh, we ni mnoma, we ni mnoma, we ni mnoma, sijui I can take you here, I can take you. Don't wait for somebody to take you anywhere. Take yourself. Hiyo talent uko nayo ndio inafaa ikupeleke. When umeweka God mbele, then let your talent follow. Au watakufuata.
Watakufuata.
Exactly. Wewe usiwafuate.
So na wanasemanga kitu kizuri najiuza yenyewe na kitu kibaya najitembeza.
Tajitembeza. So msitafute mtu.
Si ndio?
Let your talent ikucreate way.
Okay.
Yeah.
Last one, but not least.
Okay.
Talk to your people. Tell them I don't want to ask anything about next project. Already umesema.
My people, what should I even tell them? Me, I'm just here to encourage you guys from where I've been, from where I'm going. Just watch me. That's what I'm saying. Small steps, but big move. And a big God above everything will also be your motivation. Everywhere you can find me as Sinishana. When you see me, just see blessings. And I bless you too wherever you're watching.
Amen. Hey. Hey, I'm telling you today in the studio we have blessings.
Yes. Yes.
This is podcast inaitwa ni 2 X22.
X2.
Yeah, tunaongelea tu kidogo na tunawachia tutaki kumaliza.
Okay. Okay.
So guys, okay, thank you for being with us. Comment section hapo kama kuna mahali umepata mafunzo, tell us where we are wrong, just talk to us.
Yeah.
Sisi ni binadamu and if you want to be part of it, DM, kesho itakuwa ni wewe. Is that okay? Thank you for your time and God bless and mambo yako ifunguke kabisa, na sisi tuko na wewe.
You're welcome. Okay. Amen. I receive it. Thank you so much.
Kama uko na show ni hook up, I will come and support.
I will. I will.
Sawa?
I will.
Yeah.
Thank you so much.
You are welcome.